Jina langu naitwa Jumanne Atibu Omari, nipo Gongo la Mboto Banana. Mimi najishughulisha na ualimu katika chuo cha New Vision Driving School. Naam. Kiufupi kwamba tasnia yetu ya udereva ni nzuri sana na sisi tupo vizuri. Yaani nikizungumzia uzuri maana yake sizungumzii uzuri kwamba labda kwa shule zote, hapana. Nikizungumzia New Vision maana yake kuanzia walimu ya pamoja na madada zetu ambao ni masekretari wetu pamoja na mkurugenzi. Kifupi kwamba iko vizuri. Tofauti yetu pamoja na shule zingine, tofauti yetu sisi upo tena ni mkubwa sana, kwa sababu tofauti wetu sisi na shule zingine, sisi tuna vifaa. Vifaa hivyo ambavyo tulivyokuwa navyo, vifaa tunatumia kwa mwanafunzi ambao anapokuja kujiandikisha kwetu, ataanza navyo, kama mashine ya Sedilo. Hii ni mashine ambayo inamtengeneza mwanafunzi ambaye anayeanza udereva. Kwanza inamtengenezea confidence, kujiamini, lakini pia inamfanya kuwa imara zaidi kwa siku chache na kuwa dereva bora, kiasi kwamba hata akiingia barabarani anakuwa ni dereva ambaye anayejiamini. Hii mashine ni mashine ambayo kwa hii shule ambayo ya New Vision Driving School ni mashine ambayo iliyotengeneza kwanza wanafunzi wengi sana kwa upande wa dereva kwa haraka. Yaani dereva anakuwa ni dereva kwa wakati maalum. Kama aliambiwa ni siku 3 basi inakuwa ni siku 3 kweli. Kama ni siku 4 inakuwa ni siku 4 kweli. Kama ni wiki basi ni wiki kweli. Hakuna dereva ambaye alishapita katika shule hii akakosa kuwa dereva. Hivyo tunajivunia kupata hizi mashine na kuwa na walimu bora kama sisi. Yaani ukizungumzia changamoto za barabarani, yani ni changamoto ambazo zinapatikana kwa hata dereva ambaye alishakuwa dereva. Changamoto huwa anakutana nazo. Ila tofauti ya dereva aliyopita kwenye mashine na asiyopita kwenye mashine ni ule mfumo wa upangaji gia. Hiyo ndio tofauti yake. Kwa maana aliyokuwa ndani ya shuleni kwetu ambaye alipita kwenye mashine, anapokuja kwenye gari anakuwa upangaji wa gia kashaweza. Lakini yule ambaye hajapita kwenye mashine, upangaji wa gia inakuwa lazima tena uanze naye moja. Kwa maana hii namba moja kumuelewesha. Kwa hiyo tofauti iko hapo. Kwenye mashine unakuwa ukishatoka kwenye mashine utakuwa ushaweza tayari. Kwa maana mashine itashakutengeneza kwamba ni namna gani ya kubadili gia kutoka namba 1 kwenda namba 2, namba 2 kwenda namba 3, namba 3 kwenda namba 4. Kwa hiyo tofauti iko hapo. Yeah. Sisi huduma zetu yani kiujumla ni bora. Yani kiujumla ni bora kwa sababu nadhani awali kama unanukuu maneno yangu nilikwambia tofauti ya shule ya New Vision na zingine, tofauti ni mashine. Mashine hii inamtengeneza mwanafunzi kuwa imara kwa wakati mchache sana. Kwa hiyo unakuta dereva labda anaingia barabarani ambaye hajapitia kwenye mashine, changamoto zake ni kubwa. Lakini dereva aliyopita kwenye mashine akija barabarani changamoto zake zinakuwa ni chache, kwa sababu labda utamuelekeza ni namna gani ya kuingia barabara ndogo au barabara kuu, umeona? Labda unaweza kumuelekeza kwamba kwa hapa tulipofika tuingie kushoto, hapa tulipofika tuingie kulia. Sawa, lakini kwamba kuna changamoto nyingi na nyingi, hapana. Awali na sasa ni tofauti. Yeah.
Unaweza japo ukatuelezea labda kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Kipindi cha nyuma kulikuwa na ugumu. Kwanza changamoto cha kipindi cha nyuma nadhani mashule yote wanaelewa. Yaani changamoto za awali kwamba anakuta yani mwanafunzi anakuja hajui chochote. Umeona? Alafu pia anapokuwa hajui chochote utamuingiza barabarani au utaanza kufundisha theory, lakini baada ya theory lazima aingie barabarani akafanya vitendo. Sasa kwa vitendo ambao hajawahi kufanya hata mara moja ni kuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye, kwa wale wenzetu labda ni waoga, wana pressure, unakuta mtu mwingine toka anazaliwa ni ana hali ya uoga. Kwa hiyo unakuta ukimuingiza barabarani anakuwa anapata changamoto sana. Umeona? Kwa mpaka nafikia anamaliza kile kipindi cha muda wake aliopangiwa na shule, Yaani unakuta kachoka. Lakini sasa hivi unakuta dereva unaingia naye barabarani anatamani kuendelea. Hata ule muda wake unaambia bwana umesha kwa da teacher bwana naomba niongeze tena, kwa sababu ana enjoy kutokana anaona da kumbe vitu nilikuwa navifanya kwenye mashine kule na huku ni vile vile. Kwa unakuta anaenda tu, anaenda tu, anaenda tu. Ndani ya muda mfupi kashakuwa dereva.